Hiko ni kikosi cha Young Africans ambacho kiko katika mkoa huu wa of course Kigoma tayari kwa mchezo dhidi ya Mashujaa Football Club, na tunafahamu ya kwamba mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara ni moja kati ya michezo muhimu sana ambayo Young Africans wanahitaji pointi tatu muhimu ili kujiweka sawa na kujitengeneza mazingira mazuri kuelekea katika of course hatua inayofuata ya kuweza kuwania taji lao. Nazungumzia kuwania na Premier League, moja kati ya kombe ambalo of course wana target nalo, na so far so good, tayari wamekwisha wasili salama salimini kabisa katika mji huu, na kinachoendelea ni shamla shamla na of course maandalizi kuelekea katika mchezo siku ya Alhamis wiki, I mean the next week, kwa maana wiki ijayo. So far so good, tunafahamu vyema jinsi ambavyo bench la ufundi la Young Africans na wachezaji jinsi ambavyo wana struggle kutokana na ile schedule ama tunasema ni timetable ama ratiba ambayo of course imekuwa ni very tight kwa upande wa Young Africans. Ni timu ambayo of course tunaona nimefanya movement, imetembea mataifa mengi, imeshiriki katika michuano ya tunazungumzia michuano ile ya AFCON na baadhi ya wachezaji wa Young Africans walikuwa katika timu zao za taifa, wametumika vizuri, wamefanya movement kutoka hapo kwenda pale, and so far this time around amerudi katika kikosi chao, na kinachoonekana maana yake ni tiredness. Tiredness nazungumzia ni ile hali ya kuchoka na fatigue na hali ya kuto kujisikia vizuri kimchezo. So nini hasa ambacho pengine kinatakiwa kifanyike hivi sasa ili kuweza kuifanya Young Africans kuwa bora zaidi ni kuhakikisha inakuwa katika mazingira mazuri. Na mazingira gani mazuri? Basi fitness coach ambaye wamemsaini au akishirikiana ama akifanya kazi sambamba na benchi la ufundi, basi wana kazi kubwa ya kufanya kuweza kutengeneza utimamu wa mwili kwa wachezaji wa Young Africans, na hii ni kutokana na ukubwa wa timu, lakini pia na hii kutokana na namna ambavyo Young Africans imekuwa ikishiriki ama ikifanya vizuri kwa misimu kadhaa nyuma iliyopita, ambapo energy kubwa sana ilitumika kwa baadhi ya wachezaji. Mfano Mudathir Yahya, tunamzungumzia moja kati ya wachezaji ambao yupo katika nyakati bora sana tangia tu alipojiunga na Young Africans, lakini pia Stephane AZIZ Ki yuko katika kiwango ambacho si kile ambacho watu wanakihitaji, wanakitamani wakione, na hii ni kutokana pengine na fatigue na hali ya tiredness ambayo nimezungumzia hapo awali. So far what should be done now so ili kuweza kuimprove performance za wachezaji ni kuhakikisha unapata of course wakati nzuri wa kupumzika, yani nazungumzia resting time, na so far kama itafanikiwa hilo basi kuna the great chance, kuna nafasi kubwa sana ya Young Africans kuweza ku move on, kwa maana kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo yao, na hii ni si kwa bahati mbaya, ni kutokana na misingi ambayo Young Africans wako nayo, timu ambayo inahitaji makombe na kila kombe ambalo wanashiriki basi wanahitaji kuwa ni the champions wa kombe husika ambalo watakuwa wanashiriki. Sasa namna ambavyo wanacheza si kwa namna ile ambayo unaweza kufikiria kwamba labda ni timu ambayo inacheza kitoto. No, they are just playing as the title contenders and they have been participating in different of course title competitions so far. Now of course due to that factor or fact is just a struggle and they struggle hard, na wanapambana kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Naam, ni kikosi hiki cha makamanda wa Jangwani pale kijani na njano, timu ambayo ina wachezaji wengi mahiri na hapana shaka tunazungumzia moja kati ya timu ambazo of course zina good leadership, kwa maana ya uongozi nzuri ambao umekuwa ni chachu ya maendeleo, uongozi ambao uko chini ya Rais Engineer Hersi Said, mtu makini kwelikweli, the skilled person and a light man ambaye anafanya kazi iliyotukuka kwelikweli. Ni mmoja kati ya watu ambao anaofahamu vyema sana mpira wa Afrika, mmoja kati ya watu ambao anaofahamu vyema sana mpira wa Tanzania, na of course ukizungumzia miongoni mwa watu ambao wako vizuri katika football, basi huwezi kusahau kutaja jina la Engineer Hersi.